Unastahili
Sema wastahili, Yesu unaweza.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili sema unastahili.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Unastahili Bwana kuabudiwa katika wingi wa rehema zako Bwana, unastahili heshima na ibada Mfalme. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umetukuka Bwana na umeinuliwa kuliko vitu vyote. Wapendwa, chukua dakika moja, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, wakati tunakusudia kusikia neno lako siku hii, tunaomba Mfalme ukanene nasi. Hakuna jambo lililo nzuri kama kunenewa na Bwana, kama kusikia Mungu ananena na wewe kupitia neno lake. Wapendwa, ni jambo ambalo ni la muhimu sana kujua Mungu anajua uko hapa, anajua kile unachokihitaji, anajua kule unakoenda, anajua kile ambacho kinakufaa. Mwambie Bwana, basi na nafasi iwe yangu Bwana, kama yule mwanamke aliyetokwa na damu, Yesu baada ya miaka mingi alipokuona unapita, Yesu akakumbatia pindo la vazi lako na akapona kadri ya imani yake. Nami siku ya leo unapopita kupitia neno, nitakamata pindo ambalo ni neno lako, ili Yesu nikapone. Ponya maisha yangu, ponya moyo wangu, moyo wangu na machungu, moyo wangu umejaa vidonda, nimeburuzwa. Yesu Kristo, ninahitaji ukaponya moyo wangu. Shatara busayaraba. Ishalabalozi. Bwana, oh, ni wewe, ni wewe Bwana,
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana,
Baba Yesu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe
ni wewe Jehova, Bwana wa mabwana,
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe
ni wewe Jehova,
Bwana,
Bwana wa mabwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe
ni wewe, ni wewe
Bwana,
Jehova,
ni wewe tu Bwana, ni wewe
Bwana twakuinua, Bwana wa uweza,
Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe
Bwana wa uzima, Bwana wa mabwana,
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe
wewe,
Bwana,
wewe
ni wewe tu Bwana,
Bwana wa mabwana, sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu, sifiwe
ni wewe Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu,
sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu, sifiwe
sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu,
sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu,
sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu,
kwa mapenzi yako Usifiwe kwa matendo yako, usifiwe kwa unachotenda, usifiwe, haulinganishi, usifiwe, wewe ni mzuri, usifiwe, usifiwe Bwana. We thank you, Jesus. You are worthy. We bless you. Thank you. Sister Hannah, kindly pray for us.
Tuombe. Asante Baba kwa wakati huu, tunakushukuru kwa kipindi ambacho tumekuwa nasi. Asante Mfalme, asante Roho Mtakatifu kwa kuwa nasi. Baba, nakualika hata kwa ajili ya vipindi vinavyosalia, naomba Roho Mtakatifu ukatangulie. Hatuwezi bila wewe Mfalme, tuwezeshe. Hata mnenaji anaposimama, Mfalme ukamtumie kama chombo. Asante Mfalme kwa maana unatupenda, ni kwa jina lako takatifu tumeomba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo.
Yesu namba moja, namba moja, Yesu namba moja, nasema moja, Yesu namba moja,
Namba moja, Yesu ni namba moja, sema moja.
nasema Yesu namba moja, namba moja, Yesu namba moja, nasema moja,
Aye, aye. Yesu ni namba moja, namba moja, Yesu ni namba moja, tuseme namba moja.
namba Yesu ni namba moja, Yesu ni namba moja, nasema moja.
Aye, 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 oh. Yesu ni namba moja, namba moja, Yesu ni namba moja, tuseme namba moja.
Yesu ni daktari,
Ay, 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 ay.
Yesu ni daktari, nasema moja.
Yesu ni namba moja, namba moja, Yesu ni namba moja, namba moja.
Yesu ni daktari, daktari, Yesu ni namba moja, nasema moja,
Yesu ni namba moja, namba moja, Yesu ni namba moja, namba moja.
nasema Yesu ni namba moja, Yesu ni daktari kwa matibabu, Yesu ni namba moja, tuseme moja,
Yesu ni namba moja, namba moja, Yesu ni namba moja, useme namba moja.
Yesu. 1, 2, 3, 4.
Jesus!
Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii. Asante kwa neno lako. Asante kwangu Yesu Kristo, mimi mwanao na mtumishi wako. Ninaomba Roho Mtakatifu wa Bwana useme kile ambacho Baba amekusudia kikasemekane siku hii, nikiwa Bwana Kristo mmoja wa watakaopokea na kuwa baraka mfalme katika eneo hili na katika mioyo ya watu wako. Bwana tubariki, sema nasi sote, kwa kuwa Roho Bwana tunakusubiri. Bwana, kwa utulivu wa kusikiliza ukaseme Roho wa Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kusema asante. Pigie Yesu shangwe na vigelegele. Hapana, haiwezekani.
Mstari ni wa 64, kifungu ni cha 8. Isaiah chapter 64 verse number 8. Isaiah 64:8. Wacha tusome. But now, O Lord, thou art our Father, we are the clay, and thou our potter, and we are all the work of thy hands. Kiswahili nasema, lakini sasa, e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Tutasoma baadaye kitabu cha 1 Samuel chapter 16 verse 13 to 19 ambayo inazungumzia Daudi vile alitiwa mafuta na baadaye akaweza kumtumikia Mungu kwa ufalme. Kichwa chetu Siku ya leo ni understanding molding, understanding molding, molding ama uumbaji, kuelewa uumbaji ambao sio ule wa creation ya Genesis in its kind of modification and beautification and recycling, renewal or reconstructing a new object out of another one, ama kuumba kitu kutokana na kingine. Nadhani siku hizi kuna vitu zinaitwa key moldings kwa mjengo. Watu ukishamaliza nyumba yako plaster, unafanyiwa hizo vitu, inarembeshwa, though it is created but inarembeshwa, inakaa kitu kingine tofauti. Molding, so it is making something out of another one. Wapendwa, I want us to talk about being molded by God au kuumbwa upya na Mungu. Whenever God created you, you were incomplete. Hallelujah. Everyone is completely created by God with all their power, their capacity, and whatever they will become in life, they have all of that software within them. But we are still incomplete. Hallelujah. Wakati uliumbwa na Mungu haujakamilika. Kuna vitu ambavyo viko ndani yako visipofanya kazi utakuwa bado haujakamilika. Yes, you were born a king. You were born a pastor. You were born a rich man. You were born a singer. But there is that singer in you. If you will never get out and minister and portray the purpose of the Lord, you will still be a vessel that carries a singer. You will be that body that carries a king. You will remain to be a king carrier, but the king will never wake up from you, will never rise from you. So there are these moldings that God does in the process of life to take out that thing that you will become in the future, to manifest and to begin to work and operate on earth. Hallelujah. I know, I think I am talking to people who know what they are and what they will become in the future. So it will be very easy for you to capture this word because you know there is king in me. There is a preacher in me. There is a mother and a father in me. There is this and that in me. So you will listen the word and understand it clearly because you are in the process of becoming. Ambia mtu, I am in the process of becoming. Hallelujah. Hata kama ni kiti, ambie we are prophets. Hata kama wewe ni nabii, you can prophesy to that chair. Maybe there is a prophet in you. Hallelujah. There is a giant in you. Wanasema ya kwamba usione simba amenyeshewa ukadhani ni paka. So simba aliyenyeshewa hata kama anafanana na paka bado ni simba. And that is you today. It doesn't care the situation you are. It doesn't care what you are going through. It doesn't care the situation. There is that thing that God said you will become still rest in you. Hallelujah. Kile Bwana alisema utakuwa kimelala bado ndani yako hakija kwenda. What do you need? Hallelujah. You need moldings. Unahitaji kurembeshwa, kianze kutokea, kikafanane na hicho. Yes, hallelujah. Kuna kijana mmoja aliajiriwa mahali kama watchman, akaniambia mimi siwezi kuvaa suti kwa sababu kwa maisha yangu sioni kuna mahali nitawahi hitaji suti.
Yale maisha niliyozaliwa niliyoko kwa sasa. Haleluya. Nikamwambia there is that official man who will wear a suit full time. That man rests in you. Hallelujah. It is just a matter of time. Bwana Yesu asifiwe sana. People who are in the process of becoming are very keen on time. Wanamakinika sana na muda, wanaelewa sana majira, wanako sensitive sana na vitu vya roho. They are in process of becoming something. So they are always keen on the things of the spirit. They are always keen with time because it is all about time. Hallelujah. Do you understand the seasons? When it is the season of suffering, you suffer peacefully and enjoy suffering because you know this is not my destination. Hallelujah. If we decide to go to Garissa na tupitie Nairobi, baridi ya Nairobi haitatutishia kwa sababu tunajua hii baridi ni ya muda tu ambao tunapitia Nairobi. Tukifika Garissa kuna joto. Hallelujah. That is the same thing that you should apply in your life. Whatever you go through, as long as you have a date with destiny, just know this is for the time being. Enjoy and don't care what people will say. What people will say about you does not matter in your destiny because you are just on the way. Hallelujah. Are you ready to be molded? Uko tayari kutengenezwa na Bwana? Waswahili wanasema vikitengenezwa vinalia kama vinaharibika. Sijui inasemanga nini, lakini kuna kitu related to that. Wakati Mungu anatengeneza mtu, huwa kwanza anaharibu ndio atengeneze. Haleluya. Ukikuja kwangu, lete simu yako kwangu, nitajaribu nidismantle kila kitu, niweke kando kando, kamera nikushikie, nikwambie ndio hii, charging system ndio hii, network ndio hii. Haleluya. Ikiwa una uvumilivu, that's why we don't allow you to watch us making phones ama kurepair chochote cha electronics. Tunajifichanga kwa sababu hautavumilia kile utaona, sio kwa sababu tunaiba spare. Hakunanga kitu cha maana hapo. Acha nikueleweshe leo, hakuna kitu cha maana hapo kinaweza ibiwa, lakini tunaogopa moyo wako kwa sababu hujazoea. Unajua kwa nini theater ni daktari na mgonjwa? Ushaona watu wanaambiwa atendeni tukafanya operation, mnaingia nyote kwa room, utakufa kabla ya huyu mgonjwa. Huyo anaoperatiwa atapona, wewe ukufia hapo. Haleluya. Mungu saa ingine when he is operating us, anatuweka katika hali ya kutosikia, kutojielewa, kwa sababu there is that king in you must be extracted out of your life, out of your heart, in order to become what God says you are. You cannot become that thing in a comfort zone. You must be shaken. You must be troubled. You must be operated painfully. Where there is no pain, there is no gain. Whoever cannot tolerate pain, cannot tolerate humiliation, does not deserve the honor. Kama huwezi kudharauliwa, haustahili heshima. Heshima na madharau zinaenda mkono kwa mkono. Hallelujah. And we are those people who should embrace the process of being made by God, because whatever we are today, tomorrow we will be another object, another vessel for a different assignment. And any time you'll be surrounded by different people with different opinions about you. Hallelujah. Do not force all people to have the same opinion about you. No, others are evil and they are designed by God for a certain purpose.
Accept and embrace the pain if you want to gain. If you want to become that king, awake that king in you through pain. Everyone in this world, they like comfort. Comfort. Wherever you do, whatever you go, wherever you do, you want to be comfortable. Comfort. Everything working well. Hallelujah. Hutaki kuambiwa gasi imeisha, hutaki kuambiwa fees, school fee inahitajika, hutaki kuambiwa fulani ni mgonjwa. Yaani unataka tu maisha yaende sawa. There is no king who is comfortable. There is no comfort in palace. Hallelujah. Because you carry the problems, you carry troubles. Bible has told us here in the book of Isaiah 64 that we are the clay. Sisi ni udongo. Udongo ni product, sio ni material, sio product. Wakati umepatiwa material ya kushona kama hii, you know this is a curtain, lakini kesho tunaweza ifanya suruali, tunaweza ifanya rinda, tunaweza ifanya chochote kile, bora iko mikononi mwa anayeshona, ndio ako na maamuzi ya mwisho kuhusiana na hiki kitambaa. Haleluya. Na wewe ni hivyo, wewe ni material mbele za Bwana. Kile ambacho uko leo bado sio hicho kesho. Mungu ndio anajua kesho anataka kutengeneze material gani. Ni ya kupambana na mapepo, kupambana na shetani, kusaidia watu, ama ni chombo cha kuhubiri Injili. Kama haujafika kilele, usikae comfortable, usiwahi sema hapa ndio kwangu. Bwana anakuongoza. I testified last time about when I prayed. Kwa biashara zangu nimekuwa nikihama nikihama, and I told God, I am tired of relocating. Give me a permanent place. He told me, even wherever you are today is not your place. You have a long way to go. And I'm ready to go. Hallelujah. I thank God because He gave me an inch, because I am on the way of becoming, and whatever I will become, I have no concern because God is in control. The problem is we are more concerned about what we will become. That is not our work. Our work is just to be flexible. Ni kuongeza udongo maji ndio uweze kuumbika vizuri. Wacha kupeleka udongo kwa moto, utakauka, na Mungu atakapofinya itakuwa ifinyiki, itapasuka. The reason why God cracks us is because we are too hard to be molded. Ushaona God breaking you to nothing. You can avoid that. Hallelujah. Hata ndoa ikiwa inazuia Mungu kukutumikia na amekuita, anaivunja. Wakati anajaribu kuifinya ikae ndoa ya kiufalme, inavunjika. Hallelujah. Wakati anakufinya ukae kijana ambaye anaweza tumika, unavunjika. You become a broken man. That is not the intention of God. You are a clay, you should be molded. Unafaa kuongeza udongo wako maji, ndio Bwana akufinye ukae kile anataka. The delay also is caused because of the way we pose ourselves. Nasema tunachelewa kwa vile tunajiweka kwa Bwana, inakuwa ni vigumu anapokuja kututumia na kutufanya kile ambacho anataka. I want to tell you something. God always calls unqualified and he qualifies them. Hallelujah. So, for you to qualify, you need to be teachable. Right? For you to qualify. Wakati Lazarus uliajiriwa, si ulikuwa na orientation? Unaambiwa hii ni hapa, hapa ni kwa huyu, hapa usiguse, hii room usiwahi ingia, hii ni yako, si ndio? Hata watu kitambo wakiolewa, kunakuwa na kitchen party. I'm the one preaching. Am I? Am I the one preaching, Mama Rosie? Hallelujah. Amen. Kama unataka kwenda unaniachia 500 unatoka. Hallelujah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitambo watu kulikuwa na kitchen party. Msichana akiolewa anaambiwa, anaitwa na nyanya yake, sio mama mkwe. Anaambiwa wazee huwa mwanzo wa ukoo wetu hapa, anaambiwa mambo ya hapa kwetu. Wanaume wa hapa huwa wako na hasira wote, babu yako, baba yako mkwe, mume wako, wote ujue roho ya hapa inayotawala ni hasira. Anaambiwa wanaume wa hapa wanakunywanga chai saa 11, anaelezewa cautions, precautions and all that. Anakaa akiwa rada. Haleluya. Shida ya siku hizi hakuna kitchen party. Mama mkwe ndo anakufanyia orientation na mnakosania hapo kitchen, unajenga yako. Anyway, be ready to be modern. Maandiko inasema ya kwamba mwanamke ataishi mapenzi ya mume wake. Haleluya. Kwa sababu yeye ni msaidizi. Anapoolewa mwanamke huwa ako na storage capacity ya kujazwa tabia mpya za ile jamii kwa sababu ako tayari. Wakati umeoa msichana anatoka kwako bado ni msichana, mpaka umujaze na ratiba za kuwa mke wako. That is a material. That's why they say wife material. Whatever you do with the material, it is yours. If it looks bad, you created and you showed a bad material. Wewe ndio unaenda kuselect material. Fundi ni wewe. Wewe ndio muselect your material na wewe ndio. So whatever you create out of that material is your problem. Hallelujah. Husbands, teach your wives, Paul said. Ni Paul ama Timotheo akasema wafundishe wake zenu. Wakati bado ni mchanga, ndio wakati wa kumuomba, ukumwambia mimi sikulaji chumvi, mimi sipendangi mafuta mingi. Hallelujah. And that is the way God works with us. Mungu anafanya kazi hivyo na sisi. Hallelujah. I want us to go to the book of 1 Samuel 16:13. I hope you are blessed. Samuel 16:13 to 19. Ndiposa Samueli akaitwaa pembe yake mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na Roho wa Bwana akamjilia Daudi kwa nguvu. Tangu siku ile basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Basi roho ya Mungu ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi bwana wetu na utuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi. Basi ilikuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akamwambia, vema, tafutieni mtu aliye stadi wa kupiga kinubi mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Bethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Basi Sauli akampeleka Yese ujumbe akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Haleluya. The reason nimesoma hiyo maandiko ni kwa sababu I want us to understand there is a difference between being anointed and being commissioned. Anointing is not a commission. Hallelujah.
If you are anointed today, does not mean that you resume the work immediately. Kama umetiwa mafuta leo haimaanishi uanze kutumika saa hii. Mafuta ni authorization katika anga za rohoni, kuonesha you are accepted. It is acceptance. Hallelujah. So David was anointed a king, but he returned back to the forest to feed kondoo na mbuzi. Hey, the anointed of the Lord in the forest, not in 21st century. Daudi ametiwa mafuta na akarudi msituni, akaenda kuchunga kondoo na akaona mafuta. The anointed. Kumbuka ndugu zake hawajakuwa anointed as a king. I don't really know whether you understand. David is anointed king, but still in the forest. How many are in the forest? Wangapi wako msituni bado? Anointed. Hallelujah. Yes, I am one of those people. Anointed but still in the forest. The problem is when you don't understand the process of being created, mounted and prepared by God, you will rush to the conclusion. And you will miss the point and the purpose of God. So you need to understand after anointing, though you were prepared in the forest, you came home for anointing, you returned back for the final examination. That was the test of patience. Hallelujah. If the guy is fully prepared, he has battled with all kinds of evil animals, but he had to go back to be tested for patience. Can you stay in the forest still anointed king? Mfalme aliyetiwa mafuta msituni akilisha kondoo. Submission, patience, humbleness. Kwa hali umefikia, Mungu anatesti uvumilivu wako, anatesti the character test is what we fail. Hallelujah. Character test. Many are anointed, but the character is busy sweeping them out of the ministry, out of the great commission that awaits them, out of great glory that God wants to shine with them. Character is busy sweeping them, silencing great and big destinies. Do not accept to be one of those who will be silenced. Do not accept to be those who will grow impatient. God is testing your patience. Hata kama muda ninajua kuwa ndio umemwagiwa mafuta, ndio you are prophesied. You were prophesied to become a great man, a good singer, a good husband, a good wife, whatever. But the patience is testing you. Character is trying you. Hallelujah. Destiny is like a pregnancy. It has processes. It has stages. It has tests. And it is risk to enter into the commission without test. Mtu akikuwa na mimba na amekaa nayo miezi 9 na hajawahi enda hospitali, naambiangwa it is super risky. Kwa sababu hujui umebeba nini, hujui umebeba watoto wangapi, hujui amekaa vipi, hujui damu, kiwango cha damu yako, hujui unahitaji operation ama ni normal. Haleluya. Inawezekana destiny ambayo umebeba imefika miezi 9 na bado hujaitembelea hospitali. There is risk ya kwenda hospitali, kumbe ungezalia nyumbani. Kuna watu ambao wahitaji wakunga, hawahitaji hospitali. They are blessed with all what it takes to take out the baby, to deliver safe. They are fully equipped. I don't know whether you understand. Hallelujah.
So when God chooses us, we became like a clay which is ready to be molded any time. God chooses someone who can humble to be squeezed to become the kind of vessel that God wants to use for a certain assignment. Watendakazi ni wachache, matunda yameiva. God is looking for people who are ready to carry the anointing. The first stage to operate in the anointing of God is being broken to the point of telling the Holy Spirit of God, do your will, the will of Father, let it be done. There is a time I preached about let the will of God be done upon my life. And one person, I thank God is not here, akasema yeye anajua kuharakisha the will of God. Lakini hata sasa kweli nimeona ameharakisha will of God kweli. Hallelujah. But when unayemfikiria si. But when help me to preach, do not overthink. Just capture what I say. Hallelujah. Do not overthink. Do not translate. I am translating the word of God. Hallelujah. Do not bypass the stage. Usiruke stage. Kaa waambie Bwana, gari yako naiamini, nibebe unipeleke kwenye unaona nafaa. Mungu mara nyingine tunapoomba vitu tunavyohitaji hutupatia zile zinatufaa. Hujaelewa point. Unaomba kile unahitaji, Mungu anakupea kile kinakufaa. Kuna vitu unahitaji lakini havikufai. Come on. Hallelujah. Kuna watu unawalilia lakini hawakufai. Kuna vitu ambavyo ungekuwa navyo havikufai, vinakupeleka kule Bwana hajakutuma. Hallelujah. Kule Bwana anakutuma, ameandaa kila kitu kiko mahali pake kinakusubiri. Vitu kabla ya wakati vinaweza kuangamiza destiny na kuharibu mpango wa Mungu. Nilikuwa sana kitambo naogopa kuomba mapenzi ya Mungu yatimie, kwa sababu ya ile maombi ya Yesu aliomba akasema, na ikiwezekana mapenzi yako yatimie, akasulubishwa. Sasa nikasema ikiwa Yesu ameomba mapenzi ya Mungu yatimie na akasulubishwa, si mimi na mimi ningekuwa Yesu kweli ningependa nisisulubishwe, lakini Mungu haleluya. Kumbe there is glory after crucifixion. Kumbe kuna kung'aa na kupaa juu. Watu waliosulubishwa wakae chini, wanakaa juu mbinguni. Kuna utukufu tena katika mkono wa kuume wa Baba. Watu waliokubali kusulubishwa. Na Yesu akaubeba msalaba na akauliza, ikiwa mnautendea mti ulio mchanga mbichi namna hii, itakuwaje mti ulio mgumu? Mama mmoja akaja akimlilia akamwambia, msinililie mimi, walilieni watoto wenu. Nyinyi jililieni nyinyi na watoto wenu. Haleluya. Because kazi yake alikuwa amekwisha kuimaliza, msalaba wake amekwisha kubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maanake ni hatari kujifananisha safari ya mbinguni na mtu yeyote. Hauendi kule ninakoenda, siendi unakoenda. Hujaitwa kule nimeitwa, sijaitwa kule umeitwa. Sote tunakuwa. Ikifika wakati wa kusudi la Mungu, mimi niko tayari kufanya kile Bwana ataniamuru. Haleluya. Are you ready to be molded? Uko tayari kufinywa? Nifinyange, nifinyange, unifanye kama vile upendavyo, unifanye kama vile upendavyo. When you sing that song, unahatarisha maisha yako ikiwa uko tayari. Unapoambia Mungu akufinyange na uko tayari, unahatarisha usalama wako, kwa sababu kitu cha kwanza kuondoka ni comfort ama kuwa salama, kuishi huko mahali pa sawa. When God is making me in every stage, I have never had peace. Wakati Mungu alitaka kuniinua kwa kiwango chochote, sijawahi kuwa na amani. Haleluya.
Nakumbuka nilipokuja Mombasa siku ya mara ya pili, nilikuja Mombasa season 1 failure, season 2 trying, and very keen not to repeat the first failure. Very humbled. I think this time I came broken to the point of telling God, "God, I am here, take me wherever you want." Until ufike hapo mahali Mungu hawezi kutembea na wewe, mahali pa kumwambia ninakuamini. The other day I was telling people, yani inakuwaje wewe unaabiri ndege inaenda masaa 24 juu ya hewa, haujui rubani jina lake, haujui ukoo wa kwao, haujui ametoka wapi, amesomea wapi, hujaona cheti chake, na unalala juu ya hewa, juu ya ndege, hujui kutengenezwa mwaka gani. You trust everything on air, but you cannot trust God who created everything. How foolish is this? Hallelujah. Ni upumbavu kiasi gani kuabiri ndege, gari inayoenda Kitui na unalala. Haujui huyo jamaa kwao wanakuanga machizi, anaweza chizika usiku kwa umelala, anaweka gari kwa mtaro. Hujui kwao wanapagawanga na mapepo, hujui ako na intention gani, hujaona leseni, unalala. But you cannot trust God to that extent. Hallelujah. How stupid it is. You know, when God looks at us, sometimes he laughs. Aliyeimba Mungu anacheka, alisema ukweli plus, bro. Hallelujah. Utakapofika kiwango hiki cha kumwabudu Mungu, ikawa unaona kifo ndio hiki, lakini unamwambia Bwana, "I don't worry. I don't care. You are in control. Do whatever you want." That is the point that God wants us to live in Him, to trust Him. Hallelujah. Yule mama aliyewacha mtoto amekufa na akasema, "No, I didn't ask for a child. Mimi niliomba vitu zingine. Mungu, nabii ukaniambia mtoto. Wewe ndio ulisababisha huu muujiza. Wacha nikuendee. This cannot happen." Hallelujah. Kamwambia, "Njoo." Ni nini mama? Ah, sikukuomba mtoto. Amekufa. Kapambana na mzoga wako. Hallelujah. Tutapata watu kama hao wapi? Wamama. I know that is the sensitive part of life. Wacha mtoto amefariki, uenda kwa mchungaji. Hallelujah. Wakati mambo yanapoenda vivyo sivyo, who is the first person to consult? Ni nani unayemwamini na habari zako mbaya? Hallelujah. Na ikiwa unajua mahali maisha unaishi ni mpango wa Mungu kutoka mwanzo mpaka ulipofikia, hauna haja ya kuogopa. Yaani, ondoa kitu inaitwa uoga isiwe kwa vocabulary ya maisha yako, because God is in control and he loves when we give him the control. Yaani Mungu anapenda sana wakati tunampa control. Ushaona wale watu wanapenda uongozi, umpatie tu chairman wa kuongoza matanga, anafurahi, ana make sure everything will, hata kwa expense zake lazima mwili ufike, heri auze shamba. Hallelujah. That is the way God is eagerly waiting to see us succeed, living in his purpose, succeeding in whatever we do, but surrendering everything to him. Hallelujah. Are you ready to surrender your life to Christ the second time? I know you were born again, you gave up your life to Christ, right? Lakini sasa kuna hiyo sehemu ya kujali, ya kutembea, usikanyange sana, usizame. Ondoa Petro ndani yako kama unataka kuwa mtume wa kweli. The first Peter and the second Peter, they are two different people.
Unaweza kuwa unajua kuwa mfalme na uende msituni ukalishe kondoo, uitwe kijana wa msitu wa kubeba uji. Lakini alipokamilika Daudi after anointing, ameenda msituni kwa kazi yake, kwa sababu hajasikia sauti ya kumwambia twende mahali fulani. Do not go if God has not spoken. That is very sensitive. I will repeat it. Do not go if God has not spoken. Kuna ndugu mwingine aliniambia anatengeneza kama speaker. Sasa akatengeneza speaker, bass speaker na speaker mbili kubwa, akanunua mixer na amp na microphone, na akaniambia nataka kuanza uinjilisti, nataka kuanza kuhubiri. Nikamuuliza Bwana amesema? Alishtuka. Sikujua kuwa hiyo swali itampata vile ilimpata, mpaka nikaona nimeit tu direct. Alishtuka, akanyamaza, nikaelewa na nikaondoka. Niliporudi juzi nilipata zile spika ameuza. Nikamuuliza kwani vipi? Akaniambia asi Bwana hajasema. Nikajua oh, kumbe nilikusaidia. Yes, nilimsaidia. Sikutumika na shetani. Bwana kama asemi siendi. Do not go if God has not spoken. Do not do it if the Spirit of God is not involved. Who will lead you? He says, I will lead you, and his word will become the light of your feet. Kama hakuna mwangaza na hakuna cha kukuongoza, there is no helper, you will fail. Hallelujah. Nikuoneshe ishara ya mwisho, ikiwa jambo linaongozwa na Mungu na ni jambo la kukuinua katika viwango vingine, kitu cha kwanza unaingiangwa na uoga usio wa kawaida. Ukitaka kujua Mungu amekutembelea ni uoga. Haleluya. Ushaikuwa unaomba siku moja ukasikia nywele zinasimama moja moja, unahisi kauoga fulani, unahisi kufungua macho uangalie. Kama ushaisikia hivyo, malaika huwa ameshuka. They are visible and invisible angels, wanaoonekana na wasioonekana. Na ukifungua macho umekatiza, because it is a disbelief. Ni kutoamini kufungua macho wakati umehisi hivyo. Kwa hivyo usifungue macho, zama sasa na uombe na umutambue uwepo wake, mwambie angel of the Lord, I'm here. I'm not teaching about angels, but being molded, kutengenezwa. Kitu ya kwanza ni kunyenyekea. Hallelujah. Surrender to God. Unless we are flexible, God cannot make us what we are destined to become. Hallelujah. Kama unyenyekevu haiko kwa vocabulary yako, sahau na kutumika na Mungu. God is waiting for someone who can surrender. Mtu ambaye ana surrender, oh, I surrender all to you, withholding nothing, withholding nothing. Yaani ninaachia vyote, hakuna ninachokikumbatia. Wakati Sauli aliambiwa nenda ukaangamize na usibakishe chochote, akaenda akabakisha kondoo walionona au mbuzi walionona na marafiki zake. Akaulizwa akasema, watu walisema niwabakishie. That was the beginning of his fallout with God. Hallelujah. Mungu anapokutuma ana expect ufanye kile ambacho anataka ufanye. Usisikize watu. Mara mingi tunasikiza watu sana. We consult people when God speaks. Consult God when he speaks. Hallelujah. Do not consult anyone. Consult God. God will lead you where and who to consult. Akili zetu zinatudanganyanga kila wakati na mwili unataka comfort. Now, not having your personal desires. You must kill your desires if you want to excel, if you want to give birth to what you have been carrying all your life.
It is very precious to give birth peacefully, safely, not having your personal, giving the Holy Spirit a chance to lead you. Ni nini uliwahi mwambia Roho Bwana, hapa niongoze, na usikuwe na alternative? 45 minutes zimeisha, eh? Umeona exactly. Unaona ni saa ngapi? After 45 minutes akili huwa zinahama. Kwa hivyo simama kwa miguu yako.